Serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya msajili wa hazina imevirejesha viwanda 10 vilivyokuwa vimebinafsishwa kwa wawekezaji baada ya wawekezaji hao kushindwa kuviendeleza viwanda hivyo. Hayo yamebainishwa na msajili wa hazina jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la kusaini mikataba ya viwanda hivyo.
Mtakumbuka kwamba katika mwaka 2018-19 hadi 19-20 serikali kupitia ofisi ya msajili wa hazina ilirejesha baadhi ya viwanda ambavyo wawekezaji wake walishindwa kuviendeleza kulingana na mikataba ya mauziano, na hivyo malengo ya serikali ya kubinafsisha viwanda hivyo kutotimizwa. Ndugu watendaji wakuu, viwanda 10 ambavyo vimeelekezwa kuhamishiwa katika taasisi zenu ni TPL Shinyanga Meat Plant, Mafuta Ilulu Nachingwea Cashew Nuts, Mkata Sawmill Limited, Six Sawmill Limited, National Steel Corporation, Mbeya Ceramic Limited, Mang'ula Mechanical and Machine Tools, Mwanza Tanneries, TPL Mbeya. Kati ya viwanda hivyo, kiwanda cha Mang'ula Mechanical and Machine Tools kitahamishiwa NDC, kiwanda cha Mbeya Ceramic kitahamishiwa SIDO na viwanda 8 vilivyobaki vitahamishiwa EPZA. Ningependa mfahamu kwamba lengo la serikali kuvikabidhi viwanda hivyo kwenu ni kuviendeleza na hatimaye kutimiza malengo ya uwekezaji ambayo ni pamoja na kuongeza uzalishaji, mapato kwa serikali, ajira, kuingiza teknolojia mpya katika sekta ya viwanda na uzalishaji na hatimaye kupunguza umaskini nchini. Kwa upande wa bodi ya mazao mchanganyiko, hii inatofautiana na hapo juu. Ninawakabidhi kinu cha kukoboa mpunga kilichopo wilaya ya Kyela kwa ajili ya shughuli zenu za ukoboaji. Aidha, kuna ghala la mazao wilaya ya Kiteto ambalo mtalitumia kwa ajili ya kuhifadhi mazao, nalo pia ninawakabidhi ili mlitumie katika utekelezaji wa shughuli zenu.
Kukabidhiwa kiwanda ni jambo moja, kwenda kuvifanyia kazi ni jambo jingine. Tunaahidi kuhakikisha kwamba hivi viwanda vinaenda kufanyiwa business plan ambayo itatoa majibu ya nini sasa na aina gani ya uwekezaji inapaswa sasa kufanywa katika hivi viwanda tulivyokabidhiwa. Nchi yetu inahitaji uwekezaji. Mheshimiwa Mama Samia anazunguka ulimwenguni kwa ajili ya kuvutia wawekezaji. Kwa hiyo tunapokabidhiwa jukumu kama hili, tumepewa deni kubwa ambalo tunastahili kutoa majawabu. Na kwa sababu hiyo basi, timu zetu ambazo tumeambatana nazo, lakini na wengine ambao wako nyuma yetu, wafahamu kwamba hii kazi ni ya kwetu sote na lazima tuibebe. Tunahitaji kutengeneza ajira, tunahitaji kuvutia mitaji ya ndani na ya nje. Tunahitaji pia kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata pesa za kigeni za kutosha, lakini tunahitaji kushindana katika Afrika Mashariki, ulimwenguni, ili tuweze kutengeneza impact.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.